Naam, karibu mpendwa mtazamaji katika Sebule la Shangwe katika siku hii ya leo, na leo tumebarikiwa sana kuwa nami host wenu Grace Umazi na mgeni wetu ambaye ni kijana mmoja mtanashati, nafikiri mnamjua, sijui kama amepata ubavu ama kando, lakini tutajua karibuni. So Bwana Japhet, ningeomba pengine ujiintroduce kidogo ili watazamaji wakujue.
Naam, naam. Yaani naitwa Japhet Zabron, ni mwimbaji wa nyimbo za Injili na mwalimu mtunzi wa nyimbo katika kikundi cha Zabron Singers. Ndio.
Okay, so wewe ndio mtunzi wa nyimbo zote pale.
Yeah. Haya, asilimia kubwa nyimbo zote nimefanya mimi.
Oh, vizuri sana. Sasa kabla tuanze, ningependa pengine utupatie vocal kidogo ya nyimbo tatu hivi, chorus chorus hivi, alafu ndo tuendelee.
Okay. Sawa. Na umetutoa mbali, ukatushika mkono mahali uliona, chini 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 hata juu, watu na wainua, sifa na utukufu ni zako. Tumeona, tumeuona Baba mkono wako Bwana, matendo yako Bwana ni makuu mno. Hey, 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 na kutuma wimbo uende kwa yule ukambariki, nenda mwambie hey, makuu ya Mungu, vile huinua vile hubariki, nenda ufike hey, nyumbani kazini, uende na Mungu usishindwe kitu, nenda. Switi, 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 haikuwa rahisi tufike leo hii, na hapa tulipo ndio siku yetu muhimu ya harusi. Sasa nyumba moja, mwili mmoja, kila kitu ni moja, tuwe pamoja, upendo na ongeza, nawe ongeza, heshima na pandisha, tuwe pamoja.
Eh? Kabisa.
Switi, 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 haikuwa rahisi tufike leo hii.
Amen, amen, amen. Sauti hiyo ukisikia mtazamaji, sauti ya kijana mtanashati, sauti nzuri ya kupendeza. Naam, Zabron. Zabron ni jina ambalo lilitokana na nini haswa?
Zabron ni jina ambalo limetokana na familia ya mzee Zabron.
Okay.
Ya asilimia 90 ya waimbaji wanaopatikana kwenye kikundi cha Zabron Singers ni watu wa familia moja.
Watu wa familia moja.
Na Zabron ni mtu ambaye alianzisha kwaya yake pia ya kifamilia miaka ya nyuma, miaka 1980 kuja mpaka 85.
Ehe. Ehe.
Kwa hiyo alianza pia na kwaya ya familia, akawa anaimba na mke wake, baadaye akawa anaimba na dada zake, lakini baadaye ikatengenezwa kuwa kwaya ya kanisa.
Okay.
Ilikuwa inaitwa Kagunga SDA kwaya au Sengerema.
Eh. Eh.
Kwa hiyo sasa sisi kama Zabron au watoto wa Zabron tumekuwa tukiwa katika ile familia, asilimia kubwa ya ndugu tukawa tunaona wazazi wetu wanajihusisha na mambo ya uimbaji.
Naam.
Kwa hiyo wakati tunafikiria kuanza kuimba hatukuwa na lengo la kutengeneza kikundi, lakini kwa sababu mzazi wetu au wazazi wetu walikuwa wakijihusisha katika nyimbo, kwa hiyo tulikuwa na tabia fulani tunapokuwa labda watoto tupo nyumbani tumekusanyika kwa namna moja ama nyingine, mtu akianzisha wimbo uliotungwa na mzee Zabron kila mtu anaufahamu.
Ni kweli. Nyote. Ehe.
Sasa utasikia huku sauti ya kwanza, utasikia sauti ya pili, utasikia ya tatu.
Oh. Ya pili, ya tatu, ya nne.
Hapo baadaye kwa tunasema mbona tukiimba tunaimba vizuri.
Eh.
Sasa tukawa tunasema kwa nini tusiwe tunaomba na sisi nafasi tunaimba kanisani, kwa sababu kwaya ile ilivuma baadaye ikawa imepotea. Kwa hiyo tukawa tunaomba nafasi tunaimba kanisani, lakini tunaimba nyimbo za yule mzee baba yetu.
Okay. Oh.
Sasa ndio maana sasa tulivyofikiria kuhusu jina tukasema tufanye Zabron Singers.
Ehe. Zabron Singers kwa ajili ya mzee.
Ndio. Yeah.
So pale ndani uko wewe na ndugu zako wote, pengine kuna wenye washaoa ama wako ama bado nyote ni vijana ama nyote ni masinga.
Mbona unawahi sana hapo? Ya, pale nipo mimi ya watoto wa Zabron tuko watu karibia watatu wanne, na kuna watoto wa mjomba wetu wanaitwa watoto wa Bukuru na wenyewe wako kama watu watatu, lakini pia kuna mtu akiolewa kwetu Kama ana talent ya kuimba tunamkaribisha.
Eh. Eh.
Kwa mfano yule anaimba kile kipengele cha ona ona, yule ni naweza nikasema ni mkamwana kwa yeah.
Mnamkaribisha. Eh. Ehe. Okay. Tanzania kule.
Akaolewa, yes. Tanzania tunaita hivyo.
Okay.
Kaolewa kwenye familia yetu.
Oh.
Manake mimi namuita shemeji, kaolewa na kaka yetu.
Eh, okay.
Lakini hata yule aliyeimba kwenye mahaba moto moto yawe ni wimbo, yule pia kaolewa na mjukuu wa Zabron.
Eh. Huyo. Oh.
Ya, kuna dada yetu mkubwa anaitwa Joyce Zabron. Sasa kuna mtoto wake anaitwa Obedi.
Mm.
Sasa mtoto wa dada ndo kamoa yule. Kwa hiyo mtu akiolewa kwetu pia kama ana talent ya kuimba, hiyo ni opportunity kwenye kikundi.
Yule. Mnamkaribisha katika kikundi.
Ndio, ndio.
So kikundi hiki tuseme kilianzishwa mwaka gani?
Rasmi kabisa tulianza uimbaji wa kawaida kanisani, ilikuwa ni mwaka 2006 na 2007 tukaenda kurekodi, lakini tulivyoenda kurekodi kazi haikuwa nzuri, tukaona hadi aibu kuipeleka mtaani.
Mhm. Ehe. Mm. Eh.
Kwa hiyo tukawa tumeachana nayo.
Ehe.
Na nadhani kuna vitu tu fulani ambavyo tulikuwa hatujajipanga kiasi.
Mm. Okay.
Kwa hiyo 2012 rasmi tukaenda kurekodi albamu ya kwanza,
Mm. Mm.
ilikuwa inaitwa Nawakumbuka.
Oh.
Sasa 2013 na 4 ndio tukafanya Mkono wa Bwana, albamu ya Mkono wa Bwana.
Ehe. Eh. Mkono wa Bwana. Okay. So Mkono wa Bwana ni wimbo ambao nimeona sana watu wameuchangamkia, wameupenda katika mtandao haswa YouTube, umehit sana Mkono wa Bwana, lakini wakati mliutoa huu wimbo haukuwa umejulikana vile.
Ndio.
Unaweza tueleza pengine ni kitu gani labda kilisababisha jambo hilo?
Kuna changamoto nyingi ambazo zilisababisha. Kwanza kabisa, Tanzania ni moja kati ya nchi ambayo watu wamechelewa sana kuyajua matumizi ya YouTube, especially wasanii.
Mhm. Ni kweli.
Hata wale wasanii waliowahi kutangulia hawakuwa wanafanya kuupload nyimbo zao wenyewe, walikuwa wanazileta Kenya, wanafanya mkataba na ngoma, unaona.
Mhm. Mm. Oh, okay.
Kwa hiyo maisha ambayo tumeyapitia kwa muda mrefu ilikuwa ni kwamba nyimbo yako haitaonekana kwenye TV au kwenye redio unless umesafiri kwenda kumuona uso kwa uso mtu ambaye anahusika na kile kipindi.
Mhm. Redio anahusika na hilo jambo, ehe.
Ya, sasa wewe unadhani Tanzania utasafiri sehemu ngapi ili kuwapata watu wa media?
Mm.
Haikuwa jambo rahisi.
Haikuwa rahisi kweli.
Kwa hiyo hata tulivyoanza uimbaji hatukufikiria kuweka nyimbo zetu YouTube.
Mm.
Kwa hiyo officially sisi kama Zabron Singers tukaweka kwanza mwanzoni kwenye ile albamu ya kwanza nyimbo tulikuwa tunaziona YouTube.
Mhm.
Tulivyoziona sisi tukafurahi kwamba kumbe na sisi tunaonekana YouTube.
Ah,
Hatujui nani kaweka, lakini tunafurahi tu.
nani amecheka? Eh.
Baadaye tulipokuja kujua kwamba huko YouTube bado pia kuna malipo, kuna hiki, kuna hiki na hiki, ikabidi tu kwa sababu tulianzia sasa channel yetu, hiyo ilikuwa ni mwaka 2016.
Mm. Mm. Ehe. Eh.
Sasa 2016 ndio tukawa tumeupload albamu ya Mkono wa Bwana.
Ehe.
Sasa kile kitendo cha kuupload albamu ya Mkono wa Bwana kukawepo na kitu ambacho hata sisi kinatushangaza kwamba yani kwenye magrupu ya WhatsApp, Facebook, kwenye miji za watu, kwenye simu za watu, tunaona kila mtu anasikiliza Mkono wa Bwana.
Eh, eh. Mhm. Ehe. Eh, simu za watu.
Na kilikuwa ni kipande fulani cha video kiwa kinaenda kinatembea.
Ehe.
Kwa hiyo nyimbo ya Mkono wa Bwana imejipeleka yenyewe kwenye jamii, na baada ya watu wa media kuona mbona hii nyimbo iko sana mtaani, sasa ikabidi waanze kustuka sasa, wakastuka kuona kwamba kuna nini kwenye hii nyimbo.
Mm. Mhm. Wao waichukue sasa walete huko. Ah. Eh. Ehe.
Kwa hiyo tumechelewa kutoka mwaka 2014 nyimbo ilikuwa iko tayari, 2015 iko tayari, lakini haiko kwenye platforms zozote zile.
Mhm. Mhm. Kwenye mtandao. Yeah.
Kwa hiyo nyimbo tulikuwa nayo sisi, manake kama umeisikia labda tumekutana mahali tumeimba au umenunua DVD, lakini tulivyoiweka kwenye channel yetu ya YouTube mwaka 2016, sasa ndo tukaona ni nyimbo inaenda tu kwa kasi kwa kasi kwa kasi kwa kasi.
Mm. Oh. Ah. Mhm.
Kwa hiyo nadhani hiyo ndio kilisababisha nyimbo ikachelewa sana kujulikana.
Na sasa vile nyimbo imejulikana, imewaletea manufaa gani katika kikundi chenu?
Sasa hivi Zabron Singers tunalipwa na YouTube mwisho wa mwezi.
Eh.
Japokuwa hatuwezi tukasema kwamba tunapata kipato kikubwa sana, lakini maisha ambayo yes, maisha ambayo sisi tumeanza nayo, tulianza kwa kwa kuomba pesa.
Lakini mnapata. Si pale imefika. Okay.
Maanake hatuna pesa, tunapotaka kwenda kurekodi unaenda unambembeleza mtu, naomba tusaidie.
Naomba utusaidie.
Lakini sasa hivi tuna uwezo wa kwenda kurekodi kupitia kipato kinachopatikana kwenye kazi zetu.
Amen, amen. Mungu ni mkubwa.
Yeah. Lakini pia tuko na studio.
Ehe.
Tuko na studio na in case kama kuna mtu labda ana changamoto, mwanakwaya wa kikundi labda mambo ya ugonjwa na vitu vingine, pia tunasapotiana. Labda kuna mtu anataka kwenda shule na nini, pia tunasapotiana. Kwa hiyo ndio nikasema pia hayo ndio mambo ambayo tunaweza kuzungumza kama faida ambayo imepatikana kupitia ya ndio.
Ya mkono wa Bwana. Na tuseme wale wenye mko nao katika kikundi ni wale wenye mlianza nao awali mkifungua kikundi hiki, ama kuna wenye waliotoka wengine wakaingia?
Kuna wengine walitoka, japokuwa sio wengi ambao walitoka. Wengi tulioko pamoja hao ndio tulioanza nao, lakini kuna watu ambao si wa familia yetu.
Mm. Okay.
Kwa mfano kama ukiangalia kwenye Sweet Sweet aliyeimba sasa wewe ni mimi, mimi ni wewe, yule ni mwanafunzi tu tulimchukua na tukatamani kufanya naye kazi baada ya kuona kwamba ana talent ya kuimba, na in fact nimemchukua akiwa na miaka 17.
Ehe. Ni wewe. Oh.
Kwa hiyo nikaanza kumtrain mwaka jana officially sana, nikasema acha nijaribu kumintroduce nione kama watu watampokea, lakini nashukuru Mungu watu wamempokea vizuri.
Wow. Mm. Mhm. Ah, ameimba vizuri sana, ameimba vizuri sana.
Yeah, ni kweli. Yeah.
Ameimba vizuri sana.
Ndio.
So wewe ndo unaandika nyimbo nyingi, ndo mtunzi wa nyimbo nyingi katika Zabron Singers, ukisaidiwa na nani?
Ndio. Mara nyingi nyimbo nafanya mimi, watu wengine pia wanaandika nyimbo, lakini si unajua kweli Mungu ametupa vipaji.
Ehe. Naam.
Hata waandishi wa nyimbo ni wengi na tunazidiana kipaji.
Mm.
Sasa kuna namna ambavyo wanakwaya wenzangu pia waliona kwamba Michael Bukuru anaandika nyimbo, yule ni mwenyekiti wa Zabron Singers, dada zangu wale pia wanaandika nyimbo, lakini waliamua kunipa nafasi ya kufanya baada ya kuona kwamba nyimbo zangu kuna namna fulani hivi zinafanya vizuri.
Eh. Ehe. Eh. Mhm.
Kwa hiyo wakawa wamenipa mimi nafasi ya kusimamia kuimba, I mean kuandika nyimbo.
Mm.
Kwa hiyo kuanzia kwenye albamu ya Mkono wa Bwana mpaka hizi za sasa hivi nyimbo nyingi nimefanya mimi.
Ah, vizuri sana, vizuri vizuri sana. So mpendwa mtazamaji, huyu anaitwa Japhet Zabron ambaye amekuja kwa niaba ya Zabron Singers. Usibanduke, tutarudi sasa hivi. Karibu tena mpenzi mtazamaji katika kipindi chetu cha Sebule cha Shangwe, na bado tuko na mgeni wetu wa leo Japhet Zabron. So Japhet, ningependa nikuulize kidogo, huu uimbaji umezaliwa nao ama ni shule ulienda ukafunzwa kuimba ama ni kivipi?
Ya, kiukweli mimi naweza nikasema tu ni talent ambayo Mwenyezi Mungu amenipatia, kwa sababu mimi nimeanza kuimba kwenye kwaya ya kanisa nilikuwa darasa la 3 na nilikuwa mdogo sana, ila sasa sikuwa mwimbaji, nilikuwa napiga gitaa.
Naam. Mm. Ehe. Mm. Gitaa.
Kwa hiyo nilikuwa mdogo kiasi kwamba hata kama tukienda kwenye mikutano mikubwa mikubwa, wachungaji walikuwa wakinibeba wananiweka kwenye meza ili kusudi mtu anione.
Mm. Eh.
Unaona? Kwa hiyo mimi nikawa na mawazo ya kwamba mimi katika maisha yangu huenda nitakuja kuwa mpiga gitaa mkubwa sana.
Mm. Naam.
Na hata wakati nasoma shule mimi nilikuwa mtoro sana shuleni kwa sababu nilikuwa naenda kwenye mialiko ya kwaya.
Eh. Ehe.
Lakini nikaja nikashangaa kadiri miaka ambayo ilivyokuwa ikiendelea, nikijaribu kuimba, watu wananiambia mbona unaimba vizuri?
Mwenyewe hujijui, lakini watu wanakwambia.
Ya, mimi sijui kabisa. Tena kama tulizungumze kuhusu, unajua mimi nimefanya masomo yangu ya O-level hapo Kisumu.
Kisumu huku huku Kenya.
Ya hapa hapa Kenya. Mimi nimekaa pale miaka 3 nikawa nafanya masomo.
Eh. Okay.
Kwa hiyo tulikuwa na nafasi ya kuimba kila Jumapili kwenye ile shule, maana ile shule ilikuwa na kanisa.
Mm.
Naweza nikasema kwa nafasi kubwa, yani wale watu ambao tulikuwa nao pale, hao ndio walinifanya niwe na imani ya kwamba mimi niko na talent.
Unaweza.
Kwa sababu nilipokuwa pale nilikuwa napewa nafasi ya kuimba, na ninapoimba nikitoka kanisani, yaani unakuta karibia watu wote wanakuambia umeimba vizuri wewe, umeimba vizuri.
Mhm. Ehe.
Sasa mara ya kwanza nikajua kwa sababu mimi ninatoka Tanzania, kuna wengine labda wanataka tu waongee na mimi.
Eh. Mm. Eh.
Sasa wananiambia tu ninaimba vizuri kusudi wapate nafasi.
Kukuleta karibu eh.
Yes, yeah. Lakini kila ninapoimba hata waliponizoea hawakuacha kuniambia hivyo. Baadaye nikawa nafikiria hivi, Hawa watu hawezi kuwa wanaongea tu hivi bure, kuna kitu kiko ndani yangu.
Mm. Ni kweli. Ehe.
Kwa hiyo bahati nzuri kwa kipindi hicho ndo nilikuwa nimeshaanza kutunga nyimbo za kwangu.
Mm. Mm.
Kwa hiyo nikasema kwa nini sasa nisikiendeleze hiki?
Mm.
Kama watu wananiamini, kwa nini mimi nisijiamini? Kwa hiyo hii ni talent tu nadhani Mungu kanipatia.
Ni kweli.
Mimi naamini kuwa ni talent.
Kakupatia. Ah, hiyo ni vizuri. Na je, wakati mwingine nimeona kwamba unaenda unatoa wimbo, unaimba, unarekodi wimbo kivyako.
Yeah.
Ah, hebu pengine tueleze kidogo juu ya hilo.
Iko hivi. Maisha ambayo tumeanza nayo sisi kama Zabron Singers, ukiangalia video zetu na ukiangalia pia audio ambazo tulikuwa tukifanya, kuna video zilikuwa ni za kiwango cha chini.
Mm. Mm.
Hata ukiangalia Mkono wa Bwana leo hii ukiweka Sweet Sweet, video ya Sweet Sweet ukaweka na Mkono wa Bwana, utaona kuna utofauti mkubwa sana.
Naam.
Kuna namna ambavyo tumeamua kuwekeza pesa kwenye ubora wa kazi sisi kama Zabron.
Mm. Ehe. Ehe.
Kwa hiyo tukafanya hivi, tunakuwa tunatumia pesa nyingi kufanya video moja badala ya kutumia hiyo pesa kufanya nyimbo 8 lakini kwa video ya kawaida.
Ehe. Eh.
Kwa hiyo kumekuwepo na gaps za kutoa nyimbo.
Mm.
Sasa tukafikiria wakati wa hayo magap ya kutoa nyimbo tuwe na vitu pia vya kuwafanya watu wajue Zabron wapo hata kama si timu yote.
Mm. Eh.
Lakini pia kabla mimi nisimame kama mwalimu wa Zabron Singers, nilikuwa ninapenda kuimba peke yangu. Kwa hiyo hata nilipokuwa niko shuleni nilikuwa ninaenda kurekodi nyimbo.
Mm.
Kwa hiyo mimi nilikuwa na njozi ya kufanya mimi kama mimi.
Ni kweli.
Kwa hiyo kwa sababu mimi ndo mtunzi wa nyimbo na Mungu amenibariki na hicho kipaji, nilijiona ninajitosheleza kuihudumia kwaya, lakini bado pia niifanye mimi kama mimi.
Mm. Mhm. Naam.
Na kwa nini nafanya mimi kama mimi?
Eh. Mm.
Si kila nyimbo ninayoandika inawafiti Zabron.
Eh. Oh,
Yaani kuna nyimbo Zabron wakiimba wanaweza wasifanye vizuri kama ambavyo mimi ningeweza kuifanya.
vizuri. Naam.
Kwa hiyo tukawa tumefikiria hivyo, lakini baadaye tumefikiria kwamba hii sasa tuifanye kuwa kama kiwanda. Kwa hiyo kuna mwenyekiti wa Zabron Singers anaitwa Marco Joseph Bukuru, pia nadhani nishamzungumzia.
Okay. Eh.
Huyu pia kuna nyimbo zake mbili ziko YouTube na ana channel yake.
Okay. Eh.
Lakini pia kuna mtoto wake mdogo anaitwa Joseph Marco, naye pia ni yeah.
Mwimbaji pia. Mko naye pale pale?
Hao wote yeah, yeye pia ana channel yake. Kuna namna ambavyo pia watoto wa kwenye familia yetu tunawakuza na vipaji vyao.
Oh. Naam.
Kwa hiyo yeye pia ana wimbo, amefanya wimbo wa kwanza na tumemfungulia channel yake.
Mhm.
Lakini pia huyu dada anayemfuata mimi anaitwa Victoria yule, yule anaimba chini chini.
Mm.
Yule pia mwaka huu atakuwa na nyimbo zake.
Atakuwa na kwake na nyimbo zake.
Ya, na wale ambao huwa ni masolo kwenye Zabron Singers, mimi ndo huwa ninawachagua kwamba wewe uimbishe.
Mm.
Kuna vigezo ninavitumia. Huwa sifanyi kazi kumfurahisha mtu kwa sababu ni ndugu yangu. Wale ambao wanasimama kama backups wana kipaji lakini level yao inatosha inatosha kutusimamia kama backups, na tunaheshimu hiyo nafasi, na wao pia wanaheshimu na wanaona tu kwamba ni kazi nzuri wanaifanya.
Ehe. Haijafikia. Mm. Ehe. Mm.
Kwa hiyo wale ambao wanaweza wakasimama kuimba kama mtu mmoja mmoja ni wale ambao tumewapa nafasi za kuimbisha. Kwa hiyo lengo kubwa sasa la kufanya hivi ni kwamba unajua mimi kama Japhet ninapoendelea kupanua wigo wa fame yangu na kazi zangu, kwa sababu ili kusudi kazi ziwafikie watu lazima pia niwe na network kubwa.
Mm. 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 Ni kweli.
Mimi ninapofika hapa, kama kuna lolote ambalo linaweza likatokea, ni sawa tu na kwamba Zabron pia kwa mfano kama nimefika hapa mimi nimekutana na ninyi hivi, next time mimi ndio nitawaleta tena Zabron, tunakuja nao hapa.
Walikuwa hapa. Eh. Kabisa, kweli kweli.
Kwa hiyo tukaona tu kwamba tufanye kwa mtindo kama huo.
Eh. Mhm.
Wakati sasa Zabron wanajipanga kufanya video nyingine, kama kuna mtu ana wimbo ndani ya kikundi, kwa hiyo tunaifanya kama lebo sasa, Zabron anatoka na wimbo wake.
Mm. Oh, ni lebo. Advertisement, kujijulisha julisha kwa watu.
Yeah.
Na mshai kufanya kolabo pengine na waimbaji wengine ama mko na utazamo wa kufanya kolabo na waimbaji gani tuseme?
Kama Zabron hatujawahi kufanya kolabo.
Ehe.
Kuna watu walirudia nyimbo ya Mkono wa Bwana hapa Kenya.
Eh.
Wanaitwa si kikundi gani, waliimba live, wakaimba vizuri sana, tunawatamani sana. Yani mkiwa kama kuna watu wanawafahamu, waambieni huko kwamba mimi nawatafuta.
Hamja. Eh.
Kuna kikundi fulani waliimba Mkono wa Bwana, walikuwa wanacheza gitaa live na wanaimba live, wamekaa mahali fulani hivi.
Eh. Eh, nishawaona.
Kuna cover fulani hivi makini sana. Yaani tunatamani tuirudie hiyo cover sana sana.
Muliona mkafurahi. Eh.
Kwa sababu unajua Mtu anapofanya kitu kwa kiwango, hata kama amekirudia, yani hiyo ndo furaha ya kwetu sisi.
Naam. Nifurahi.
Binafsi mimi mtunzi wa nyimbo ninafurahi mtu hata kama nikimtungia mtu wimbo akaufanya kwa kiwango kikubwa ninafurahi kuliko nikufanyie pia wimbo alafu ukafanya kwa kiwango cha chini.
Ni kweli, ni kweli.
Kwa hiyo kama Zabron hatujawahi kufanya, tuna plan kufanya collab na Ambassadors of Christ wale wa kwetu pazuri.
Mm. Oh, wow.
Lakini mimi binafsi nimefanya collab na Ambwene Mwasongwe, kama unamfahamu, ni msanii mmoja wa Tanzania wa nyimbo za Injili na ni mtu ninamheshimu sana, naelewa sana ujumbe wake na nini.
Ehe, namfahamu. Mm. Ehe.
Kwa hiyo mimi nimefanya binafsi na mtu mwingine.
Okay. So mko na pengine events gani mmeandaa ya huu mwaka kama Zabron Singers? Mnataka kufanya injili ama mnaamua tu mtarekodi tu ama mtatoa mavideo? Ni jambo gani ambalo mmepanga kama Zabron Singers huu mwaka?
Kama Zabron Singers huu mwaka kwanza tunatamani kufanya event Dar es Salaam kubwa, live event Mombasa na Nairobi.
Mhm. Mhm. Naam.
Na moja kati ya vitu nilivyojiwekea katika maisha yangu, mimi kitu chochote ambacho kinanihusu napenda kukifanya kwa ubora sana.
Mm.
Mi ni mtu muumini wa vitu vizuri.
Lazima kifanikiwe kitoke perfect.
Mimi napenda vitu vizuri sana. Na nikiharibu, yani huwa naugua, yani moyo wangu unaugua.
Wasikia kuhukumika.
Kwa hiyo tunatamani tuandae, hata kama tunakuja kufanya event watu wakihudhuria waseme ama kweli hawa ndo Zabron, wale watu tumeona mkono wa Bwana.
Mm. Ni kweli.
Watu tu watuombee, inahitaji pesa na gharama.
Ni kweli.
Tunaangalia namna ya ambavyo tunaweza tukapata support ili kusudi tufanye hiyo live event.
Mhm.
Lakini kitu kingine, mwaka jana tulitoa nyimbo mbili tu.
Mm. Mhm.
Kuna kitu ambacho kilikuwa kinatusumbua sana.
Kitu gani?
Yaani kwanza Mkono wa Bwana ilikuwa ni nyimbo ya muda mrefu.
Mm.
Lakini mwaka 2016, 17, 18, 19 kwenda 20 ndo ikawa kama ndo tumeitoa jana.
Mm. Mm.
Sasa tukawa tunafikiria, yaani kama nyimbo ndo inaendelea kuwa hot kiasi hiki, tunatoa nyimbo nyingine ya kazi gani?
Mm.
Unaelewa? Kwa sababu tulikuwa tunaogopa pia unatoa nyimbo, at the end of the day inakuwa ni hakuna mahali ilipoenda, inazuiliwa na mkono wa Bwana.
Nakuelewa. Mm. Imeenda. Mm.
Kwa hiyo ikawa inanipa shida sana. Hata nilikuwa nikikutana na watu wananiambia, wewe huwezi ukatunga tena nyimbo nyingine kama mkono wa Bwana. Nikamwambia tulieni ninyi.
Nyinyi upako wa mkono wa Bwana uendelee.
Yeah. Kwa hiyo nika na hiyo kauli pia ikawa inaniuma sana. Kwa hiyo nikawa nimefanya na kutuma wimbo.
Mm. Ehe.
Nikasikilizia, nikaona mbona inaenda tu slow.
Bwana
Unaona, nikasema acha nifanye sweet sweet. Naona ndio imekuwa kiboko ya mkono wa Bwana.
City City. Okay.
Kwa hiyo mipango tulionayo mwaka huu, tuko na kazi nyingine kubwa sana.
Mm. Amen.
Yeah, in fact tutakuwa na video karibia 10 mwaka huu na zitatoka.
Amina.
Baada ya kuanzia Ijumaa hii huenda tukawa na video mpya.
Mm.
Mziki umeandaliwa na Still Alive hapa Kenya, lakini video imeandaliwa na mtu anaitwa Hanskana.
Hey. Mm.
Ndio nilikuwa nakwambia mwanzoni, sasa tunatumia pesa nyingi sana kufanya kazi.
Yeah. Mm.
Still Alive ana bei za kiukweli ukweli, lakini kazi yake pia ni ya kiukweli ukweli.
Eh.
Hanskana pia ni mtu anashuti video watu wasanii wakubwa wa TZ, yani kuanzia wale unaowafahamu kwamba huyu ndo namba 1 TZ, Hanskana ndo mtu anawafanyia video.
Eh. Ndo anajulikana kule.
Yeah. Na bei kweli kweli, lakini sisi tumeamua kufanya kazi.
Eh. Lakini ni kitu quality, anatoa kitu kizuri.
Yeah. This time round tunahisi tutakuwa na kazi nyingine bora sana kuanzia kwenye audio, mavazi pamoja na video.
Mhm. Mhm.
Na sio kazi moja, kutakuwa na kazi, kutakuwa na mfululizo wa kazi.
Eh.
Ikitoka Zabron huenda kutakuwa na kazi ya mtu mmoja hapo katikati pia Zabron, kazi ya mtu mmoja.
Mhm.
Na tumejipanga kuliko hata kwa miaka iliyopita.
Amen.
Yeah.
Amen. Hivyo ni vizuri zaidi. Sisi tunawaombea kila siku muendelee kuinuka na kuinuka.
Amen. Amina.
Ukiongea kuhusu quality na kutumia pesa nyingi, Switi Switi.
Ndio. Yeah.
Huu wimbo wa Switi Switi niliuangalia nikaona quality yake, vocals, jimbo, yani video yake na uimbaji wake, kila kitu kime upgrade.
It's Shangwe Gospel Show.
Yeah, kweli.
So tueleze kitu kidogo.
Shangwe Gospel Show.
Sweet ni nyimbo ambayo mziki tu wenyewe,
Shangwe Gospel Show.
Mm.
Let's praise together.
yani ile beat ambayo tumetumia kuiandaa, niliandaa na watu wanne.
Mm. Ehe.
Kwenye hao watu wanne ndo nikachagua kwamba nani amefanya vizuri.
Mm. Ehe.
Yaani naenda kwa mtu ninaandaa mziki ninalipa pesa.
Ehe.
Naenda kwa mtu mwingine ninaandaa mziki ninalipa pesa.
Unalipa pesa.
Naenda tena kwa mpaka watu wanne. Kwa sababu kuna kitu nilikuwa ninakitaka.
Ehe. Mm.
By the way, mimi nilifikiria kwa nini Mkono wa Bwana inachezwa sana kwenye harusi na na hakuna neno lolote la harusi.
Mm. Ehe.
Sasa nikawa nafikiria kuna nini kilichopendeka kwenye mkono wa Bwana. Nikagundua kitu cha kwanza ilikuwa ni melody. Ile melody ni amsha, amsha kidogo, yani imechangamka.
Eh.
Kwa sababu nahitaji kufanya wimbo ambao umechangamka.
Mm.
Hiyo ni kitu cha kwanza. Lakini kitu cha pili, huenda Wakristo na watu wengine hawana nyimbo za harusi.
Mm.
Kwa hiyo inabidi watumie nyimbo ambayo sio sahihi kwa harusi, ila tu waitumie kwa sababu imechangamka.
Eh.
Kwa mimi nikachukua vitu viwili.
Mhm.
Nikipata nyimbo iliyochangamka lakini ina ujumbe wa mahusiano na harusi, ni lazima nitakuwa nimeshawapata watu.
Wa harusi. Mm. Naam.
Kwa hiyo ndo tukawa tumefanya hiyo Switi Switi, na gharama yake ni kubwa kidogo.
Mm.
Kama unavyoangalia watu wamepiga suti za maana.
Suti kali sana. Mimi niliangalia nikasema hapa lazima kulikuwa na gharama.
Yeah. Unaona video pia location, kwa kweli ni video ambayo pia tumetumia pesa nyingi sana.
Naam.
Yeah, tumetumia pesa nyingi sana.
So Switi Switi uliitunga wewe mwenyewe?
Ndio, mimi ndio nimeandika Switi Switi.
Wewe ndio umeandika Switi Switi.
Yeah.
Okay. Alafu tuseme pengine kutoka mwanzo mpaka wakati mmefikia sasa kama Zabron Singers, ni changamoto gani mmepitia kama kikundi?
Changamoto ambayo tulipitia kama kikundi sio kubwa sana, lakini tumekuwa na changamoto ya uchumi kwa muda mrefu, ambayo kwa sasa hivi naweza nikasema kwamba Mungu anatuona kuna namna fulani hivi
Mm. Ehe.
It's Shangwe Gospel Show.
ambapo hatuwezi kuwa na hiyo issue ambayo nilikuwa naizungumza kwamba hatukuweza kwenda kurekodi mpaka tukambembeleze mtu, tusaidie
Shangwe Gospel Show. Shangwe Gospel Show.
Let's praise together.
please, tusaidie. Lakini sasa hivi sio kwamba tunajiweza sana, lakini hata kama tumekwama kwenda kuomba msaada kwa mtu, si wa kumsumbua au si msaada mkubwa kama ilivyokuwa kule mwanzo.
Kama vile ilivyokuwa awali.
Ya, hiyo imekuwa ni kitu kigumu sana kwetu, kwa sababu unajua haya mambo ya mziki pia yanahitaji kupushiwa.
Mm.
Alafu pia ndo kama hivyo. Sasa hivi tunaweza kufanya video nzuri na video bora kwa sababu kuna kipato tunakipata. Hiyo kwetu nadhani ndio ilikuwa ni changamoto kubwa.
Mm.
Na kitu kingine ni tumepata changamoto kiasi kwenye mambo ya pesa.
Eh.
I mean, watu wametumia sana kazi zetu.
Mhm.
Wamezitumia sana kazi zetu kujinufaisha wenyewe.
Wao wenyewe.
Ndio ikabidi taratibu tuanze kufuatilia kuona kwamba hapa pakoje, hapa pakoje, ndio kidogo angalau tukawa tunaona kipato kidogo kinakuja kwetu.
Mm. Na mpenzi mtazamaji, usibanduke, tutarudi hivi sasa hivi. Karibu tena mpenzi mtazamaji katika sebule letu la shangwe, na bado tuko naye mgeni wetu wa leo Japhet Zabron. Naam, kaka Zabron, umetueleza kuhusu changamoto cha kikundi chenu, pengine ungetugusia ni manufaa gani yamewapata kikundi chenu hadi sasa, toka mwanze mpaka saa hizi, mmeona uzuri gani? Mungu amewatoa wapi akawapeleka wapi, na matarajio gani mbeleni?
Labda manufaa kiukweli ni mengi.
Mm-hmm.
Sasa unaona kama mimi saizi niko Mombasa.
Naona.
Sasa unajua kama ni uimbaji ndio unanifanya niwe Mombasa.
Naam,
Ya, kuna watu wako Tanzania wamezaliwa na wana miaka karibia 30 mpaka kwenye 40 wanataka kuzeeka hawajawahi kufika Kenya.
ni kweli.
Lakini pia okay, nilitaka tu kusema kwamba
Mm.
uimbaji kiukweli umetupatia network kubwa sana. Tuna marafiki ndani ya nchi ya Tanzania, Afrika Mashariki na duniani kote kwa ujumla.
Mhm. Mhm. Mm.
Kitu kizuri ambacho sisi pia tulikifanya kwenye platforms zetu
Mm.
tumeweka mawasiliano pale.
Naam.
Kwa hiyo kuna kipindi tunawasiliana na watu direct kwamba kutoka nchi yoyote ile duniani watakwambia tunabarikiwa kwa mtindo huu na huu na huu.
Mhm. Naam.
Na hata isingelikuwa corona huenda mwaka
Mm.
jana tulikuwa tuna mwaliko wa kwenda Manchester Uingereza, na tulikuwa na mwaliko wa kwenda pia Texas Marekani, lakini sababu ya mambo ya corona tukawa tumefeli kwenda.
Ah. Ehe. Mm.
Tofauti na hapo, kama hivyo tangulia kusema, sisi saizi tunamiliki studio ya kwetu, tukijisikia kufanya nyimbo tuna rekodi nyumbani kwetu, na mafanikio ni mengi.
Mm. Naam. Wow.
Ya mimi okay, mimi kama Japhet ni baada kuendelea kufanya kazi zangu, kuna watu wengi ambao wanaendelea kubarikiwa na kazi.
Eh. Amen.
Ya mi kuna mtu ambaye pia anasimamia kazi zangu na naweza nikasema kama meneja kwa namna nyingine, na hayuko hapa, yuko nje.
Mhm. Mm. Okay.
Ya kiukweli kama unavyoniona sasa, sinaona niko vizuri, ninapendeza.
Naona watu umeng'ara sana.
Yani ni uimbaji.
Umevaa suti moja ya nguvu.
Yeah. Ni uimbaji. Kwa hiyo ninamshukuru Mungu kwamba Kikweli kuna mafanikio katika hili, japokuwa hiki ni kitu ambacho hatuwezi tukasema kwamba halikuwa lengo la kwamba eti tuingie afu ndo tupate chochote ndo tuone kama hiki kitu kina faida.
Amen.
Mwaka juzi tulichukua budget kutoka kwenye Zabron, tukawa tumefanya mkutano wa hadhara ambapo watu walihubiriwa. Ilikuwa ni kwa muda wa wiki mbili, na chochote kilichofanyika pale Zabron Singers ndio walikuwa wanalipa mahitaji.
Wow.
Kwa hiyo tunaweza tukasema kwamba hiyo pia ni moja kati ya mafanikio, kwa sababu mwisho wa siku kuna watu walimpokea na kumwamini Yesu kuwa Mwokozi wa maisha yao.
Amen. Amen. Amen.
Kwa hiyo ni hivyo vitu ndio nikasema kwamba ni hata kufahamika, kuwa na jina pia ni mafanikio.
Ni mafanikio makubwa sana.
Unajua ni nini? Mungu huwa anatuambia kwamba tuhakikishe majina yetu yameandikwa kule mbinguni.
Kabisa.
Jina ni kitu cha thamani sana.
Sana.
Unajua naweza nikaenda kwa okay, huwa namuona aliyekuwa si kama mpaka sasa hivi bado anaitwa nani, Mike Sonko. Nimemwona ameposti mkono wa Bwana mara kadhaa. Unaelewa? Sasa mtu ambaye ni mfanyabiashara na ana pesa kule Kahama, ni tajiri kabisa, yani anaweza kufanya chochote hapa duniani.
Kikubwa.
Akienda kwa Sonko akamwambia mimi naitwa Emmanuel, naitwa Emmanuel Philip, ninaishi Kahama. Sonko hawezi kumjua, hawezi, lakini mimi nikienda kwa Sonko nikamwambia mzee, mimi ndo Japhet Zabron niliandika ile nyimbo ya Tumeona Mkono wa Bwana, tunaweza tukafanya jambo na yeye.
Kubwa sana.
Unaona? Kwa hiyo pia kupata fame, kupata jina kama ukilitumia vizuri bado pia ni mafanikio kwa upande wa Zabron Singers.
Amen. Amen.
Yeah, ni hicho tu.
Je, naomba nikuulize, huyu Zabron, Japhet Zabron ni mume wa mtu ama ni mchumba wa mtu?
Ndio. Kuhusu hilo swali naomba tu niruhusu nisijibu chochote.
Kwa nini kaka?
Samahani, lakini samahani, naomba tu nisijibu chochote.
Hautajibu kwa sasa. Unaona afadhali.
Sio wakati mwafaka. Sio wakati mwafaka wa kujibu. Yeah, naomba tu niruhusu, nitajibu siku nyingine.
Sawa sawa, inaruhusiwa. So ningekuomba kidogo uangalie ile kamera yetu pale, uambie watazamaji na mashabiki wako kitu kimoja, kama utawatia moyo, kama utawaambia nini watazamaji wetu.
Ndio. Kwanza kabisa kwa niaba ya Zabron Singers ningependa kutumia hii fursa kuwashukuru Wakenya wote. Ninapozungumzia Wakenya ninamaanisha Wakenya wote, kwa sababu yani ili swala halifichiki. Tumekuwa tukifanya follow up ya kazi zetu. Yani kiukweli Wakenya mnatusupport kwa kiasi kikubwa sana. Yani Wakenya na Zabron Singers ni kama samaki na maji. Kwa hiyo tunawashukuru kwa niaba ya Zabron Singers, tunawashukuru watu kwa kuwa pamoja nasi, waendelee kutusupport, waendelee kutufuatilia kwenye social medias, kwenye accounts zetu za Instagram kwa hilo jina la Zabron Singers, lakini pia tuko na page Facebook kwa hilo hilo jina la Zabron Singers, na kama mtu anahitaji mawasiliano pia Japhet Zabron _official Insta, nadhani mkitutafuta pale ni rahisi pia kufanya mawasiliano na kikundi cha Zabron Singers. Lakini pia Facebook pia ni hilo hilo jina la Japhet Zabron, niko na page. Mimi ni mmoja kati ya viongozi na mtunzi, mwalimu kwenye kikundi cha Zabron Singers. Kwa hiyo watu wa subscribe na waendelee kutusupport kwenye channel yetu ya YouTube ili kusudi hata kama kuna kazi mpya pia iwafikie kwa haraka. Tunawapenda sana Wakenya, tunawapenda sana na tunawashukuru kwa kutukubali na kutupokea. Ni hicho hicho ndio nilitaka kuambia.
Naam, asante sana kaka Japhet Zabron.
Ndio.
Na kabla tufike tamata kipindi chetu, ningeomba utupatie vokali kidogo ya wimbo mmoja
Wimbo
wowote ambao wewe ungetaka kuimba.
Mmekataa kusimulia mema yangu mimi, japo mwayajua mmenyamaza. Mko tayari kuelezea ubaya wangu mimi, ili nafsi zenu zifurahi. Mmekataa kuthibitisha yupi mwenye haki, japo mwamjua mmenyamaza. Mko tayari kumpoteza mtu nafsi Ili nafsi zenu zifurahi. Huu ni wimbo unaitwa Maneno Mazuri wa kwangu peke yangu, pia unapatikana YouTube na tumaini mtu pia atabarikiwa na hicho kipande yake.
Amen, amen, amen. Asante sana kaka Zabron sana kwa kutembelea siku ya leo katika sebule letu la shangwe.
Asante.
Mpenzi mtazamaji, tumefika tamati ya kipindi chetu. Tumefurahi sana, tunashukuru kwa kukaa nasi, kwa kutusikiza, kwa kukaa pale haukubanduka hadi tukafika tamati. Tukae hapo, msibanduke, tukutane tena Jumapili ijayo katika kipindi chetu cha Sebule ya Shangwe.